Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza kaketi katika uwepo wa Roho Mtakatifu, wana wa Mungu. Nimetumwa na Yesu Kristo kuleta habari njema za ufalme wa mbinguni. Tunakumbushana na kuombeana haswa katika safari ya kuelekea mbinguni. Safari ya kuelekea mbinguni, wapendwa, iko pale pale. Pango wetu haujaahirishwa, tuishi maisha mema. Samehe pale ambapo kuna mtu umebeba ndani ya moyo wako, msamehe. Msamehe, huko ndiko kutafanya wewe kuwa na afya njema. Samehe na kusahau, hakika Mungu atatenda katika maisha yako. Mungu ni upendo. Pendo kubwa la Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele katika maisha yetu ya kila siku. Na siku ya leo ujumbe ambao Roho Mtakatifu anaenda kutufundisha unazungumza kwa habari ya kuitunza neema. Kuitunza neema ya Mungu aliyokupa kwenye maisha yako. Tunza neema ya Mungu aliyokupa katika kila hatua. Tunza neema ya Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Zaburi ya 116, Zaburi ya 116, ile Zaburi ya 116 na ule mstari wa Zaburi ya 116 na ule mstari wa 5 na wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana ni mwenye neema na haki, naam Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila na asema nalidhilika akaniokoa. Bwana ni mwenye neema na haki, naam Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinachoitwa neema na rehema. Amen. Tunaposema neema ni baraka ambazo Mungu anaachilia kwako. Ni kitu ambacho mtoto akizaliwa tu anapewa neema yake. Amen. Kwa hiyo neema ni gift, ni zawadi ambayo Mungu anakupa. Na kuna neema izidio, neema ya wana wa Mungu. Kuna watu wa Mungu ambao wote tunapewa neema. Ndio maana Biblia inasema kwamba huonyeshea mvua wema na wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna neema izidio ambayo neema hii Yesu akiwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha ya kwako, neema inaongezeka. Biblia inasema anakuinua utukufu hadi utukufu. Ulikuwa mahali hapa chini, unapokuwa na Yesu Kristo unapata faida ambazo wengine hawana ndani ya neema. Kuna neema ya pili ya watu ambao ya jina la Yesu limekuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao. Kwa hiyo neema yake inaanza kuongezeka. Anafanya biashara, mambo yanaenda vizuri. Anafanya hichi kinaenda vizuri. Wamepokea neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo anasema neema ya utukufu zidio. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna eneo jingine anasema kwamba kuna rehema. Anasema Mungu ni mwenye neema na rehema. Rehema ni eneo ambalo Mungu anaachilia kwenye ukoo. Rehema inaombewa kwenye nation, kwenye taifa, kwenye ukoo, kwenye groups la family, pale wanaomba rehema. Rehema tunaomba kwa watu waliokufa ili Mungu asamehe uovu uliofanyika, sawasawa na Kutoka 20 mstari wa 5 inayosema, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Kwa hiyo Mungu anapoingia, mtu anapoingia katika kuomba rehema, anapoingia katika kuomba rehema, Mungu anaanza kusamehe matambiko, anaanza kusamehe uganga, anaanza kusamehe ushirikina, anaanza kusamehe kuna dhambi zilifanyika za siri, kuna mikataba ya siri ilifanyika kwenye familia. Kwa hiyo Mungu anasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu. Yesu wetu ni mwema, anaweza katika maisha yetu na anatuongoza na anatupigania. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza kitu kinaitwa rehema. Omba rehema kwenye uzao wako. Watu wengi wanaomba toba. Toba ni ya kwako mwenyewe, ila rehema ni ya ukoo, ni ya nchi, ni ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo ndio hili ambalo tunaliangalia sahihi, kutunza neema ya Mungu aliyokupa kwenye maisha yako. Tunza sana neema ya Mungu. Uhai ni neema ya Mungu. Watoto Mungu aliyokupa ni neema ya Mungu. Biashara hiyo aliyokupa ni neema ya Mungu. Na katika neema ya Mungu kuna faida ambazo tunamtolea Mungu. Amina. Kuna familia ambazo huwa hazina neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kuna familia kuna wakati hazina neema, lakini iko neema ya Yesu Kristo inayosimama kwenye maisha yetu wakati wote, inayotuongoza usiku na mchana. Neema ya Mungu yatutosha. Rehema inaombwa kwa watu ambao walifanya dhambi, hawapo. Hawapo. Baba, naomba ni rehemu kwenye kaburi la baba yangu na mama yangu, kama kuna uovu ulifanyika enza ujana wao walipotuzaa sisi, walienda kwa waganga wa kienyeji, nafanya disconnection, ninatoa kila sadaka iliyotolewa Wangu. Ninaomba rehema, Yesu nisaidie. Kwa mtu anaendelea kuomba rehema, anaomba kwenye ile ardhi, anasemesha ile ardhi, anakemea yale mapepo. Unashangaa yale mapepo ambayo yamekaa ya mizimu yalikuwa yanategemea kunywa damu, yanaanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, rehema inasababisha Mungu aanze kusema na ardhi ulikozaliwa kijijini kwako. Kitovu chako kilienda wapi ulipozaliwa? Inawezekana kilipofungwa kuliambatanishwa na damu za wanyama, na ibada zilifanyika na nywele za uchanga, ibada zilifanyika. Kwa Mungu anachofanya unapoomba rehema na kusemesha malango ya ardhi, Mungu huwa anasikia na kuwasamehe watoto wako wote, hata kama babake alifanya mambo ya uovu. Kutoka 20:5, Mungu anasamehe. Kwa neema ya Mungu inapita na rehema ya Mungu inapita. Kuna wakati unaweza ukawa na neema ya Mungu, umeokoka vizuri, lakini kinachokusumbua ni ile rehema haipo. Umeokoka, unasema nimeokoka, ninasali, fungu la 10 natoa, sadaka natoa, lakini bado napita kwenye magumu. Kinachowaua watu wengi ni madhabahu za kifamilia, matambiko, maibada ya makaburini, mauganga na ushirikina na vitu ambavyo vilifanyika kwenye familia tulizotoka za Kiafrika, zina madhabahu za kwao. Kwa hiyo kinachowatesa watu wengi sana wanaokufa ni kwa sababu madhabahu zinawatafuna, hazipewi damu ya kondoo wala ya mbuzi wala ya mtu yoyote. Kwa hiyo ina maana utaanza kuona kwamba watu wanakufa, tena wanakufa vifo vya ajali ili kumwaga damu. Ukiona kifo chochote mtu amekufa amemwaga damu, kuna sababu madhabahu inalipa nini? Gharama. Na mara nyingi wakigongwa na magari wanapasuka, lazima damu imwagike nyingi ya kutosha. Hapo miungu inasema Yesu, tushapokea damu ya huyu mtoto kwenye familia hii, kulikuwa na madhabahu, sasa damu yake tayari tuishaichukua, kwa hiyo endelee. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati mwingine angalia makabila yanayoongozwa kwa habari ya matambiko, hata kama yafanyi sahihi, kuna wakati yalifanya, leo anateseka na ile dhambi yapatilizwa. Angalia makabila ambayo yalikuwa yanafanya matambiko sana, wewe unajua. Wale shemeji zangu Wachaga, mimi nimeoa Mchaga, najua washemeji zangu. Kwa angalia namna ambavyo katika ulimwengu wa roho matambiko ndio kwa ni sehemu ya ibada. Leo hii yanawatafuna wengi ambao hawajafanya kitu kinachoitwa deliverance, kujinasua kutoka kwenye dhambi ya upatilizo. Kwa hiyo wanadaiwa madeni ya damu, hawachinji tena, hata kama hujawahi kufanya, hujawahi kutoa hata shilingi 100, lakini na babu yako wa kizazi cha tatu alitoa, na wewe utapita mule mule. Bila sema hivi, mfalme akikosea na watu wake wanapigwa. Hiyo ndio formula ya Mungu. Kama kuna wazee walikosea, anasema katika kusoma pale kitabu cha Zaburi ya 11 sura 3 nasema, Zaburi ya 11 sura 3 nasema, kama misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Waliharibu misingi wazee, waliharibu, walifanya makafara na ibada. Leo watu wanakufa, wanapasuka vichwa, wanapata ajali, lazima wengine yani imani kwamba mpaka damu zimwagike ndio mizimu inakubali. Na leo wanasudu wanateseka na hizo adhabu. Na ni Wakristo wanaoingia ibadani ni waabudu. Sikia, shetani haogopi madhabahu, haiogopi dini yako, inaogopa jina la Yesu Kristo ambalo umefanya disconnection. Na shetani anakuja kila semaje, wewe si Mungu unasema napatiliza mambo ya baba zao. Mbona babake alichinja? Ndiyo sawa, ameokoka. Aliwahi kutamka kwamba amejinasua kwenye ile madhabahu, ametoka, ametamka? Hajawahi. Basi niachie, huyu ni damu yangu, lazima nilimchukue. Lakini masomo kama hayashukuriwe Mungu, asante Yesu, yanapokuja mbele yetu tunapata ufahamu. Unaanza kujinasua mwenyewe na watoto wako, unapeleka sadaka ya damu ya Yesu ikalipe gharama mahali popote. Kuna sadaka zinadaiwa kwenye maisha yako, iko damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, piga picha. Ukikanyaga barabara ya kwenda hivi kaskazini, nenda pale maeneo Mombo pale wanakojaa, utakuta kuna kosta. Au ukienda pale ukiwa unafika karibia na Moshi pale, wana wapi pale, ukifika pale Mwanga kwa mbele, wameshaingia sasa manispaa ya Moshi, wanasubiria angalau pakuche ili wasogee. Unaweza kukuta mahali wamejikusanya, unakuta kosta ziko kama 20 zote, wote walioko pale ni marehemu zote. Kuna wakati zilikuwa kosta mpaka 60, mahali pa kupaki hakuna, miili ya watu 60. Mwingine anaenda Sonya juu, Mwingine anaenda Marangu, mwingine Kibosho, mwingine Kilema, mwingine si kwa nani, mwingine si kwa nani. Angalia, alafu najiuliza, mtu anajiuliza hivi hao wote waliokufa ni wanakosea hapo sawa, wanazikaga. Tukajifunza, tumefanya tathmini, tukawa tunafanya tathmini na waombaji, kasema hapana, bado watu wanahitaji neema na rehema ili kuvunja zile madhabahu zinazowamaliza, roho za mauti ambazo kabla ya wakati, ili neema izidiwe ikapite, yale mauti yakaondoke kwa wenzetu wa kaskazini. Ninashukuru wengine wameshaanza deliverance, wengine wanaendelea kufanya nao maombi, tunaendelea kuvunja zile roho na wanakuwa salama, na bado watu hawajashtuka, wamebaki na dini zao. Simaanishi kwamba hata mimi na dini yangu nzuri sana, lakini Yesu ndani yake na kuwa na akili. Sasa watu wangu wanaangamia kwa sababu maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikiwa natoka mahali, natoka pale Mwenge, nimekuwa kwenye huduma pale jioni jioni, nimaliza maombi ya jioni ya fellowship ya jumuiya ya maombi jioni pale KKKT Mwenge, hatunaendesha gari, nikafika tu hapo karibu tu na mwisho wa lami pale. Hapo mwisho wa lami kwa juu, nyuma ya mwisho wa lami pale kwa kuna supermarket fulani hivi. Sasa tukawa tunafuatana, mara ghafla gari zikasimama. Mara ghafla pembeni mtu wa pikipiki kaanguka, kaangukia kichwa, amempushi, amepasuka kichwa, damu zinamwagika pale. Sisi nikajiuliza, huyu si baba anaotegemewa na familia? Nikasimama nikatafakari kweli kweli. Moyoni mwangu Roho Mtakatifu kwamba madhabahu imemaliza, madhabahu imemaliza. Alikuwa anawindwa, imetoka gari imekuja imempushi, akaanguka akapasua kichwa pale pale. Hakunyanyua hata mkono, zaidi ya kumnyanyua na kumweka pembeni, wakiwa wanasubiria kumpeleka mochwari. Ni mtu aliyokuwa na malengo na maisha ya kwake. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, lazima ifike ukatae kitu kinachoitwa madhabahu. Na anasema Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati ile 12 mstari wa 2 na wa 3 anasema zivunjeni madhabahu zao na nguzo zao zibomweni na mashera yakateketezeni kwa moto. Wapendwa wana wa Mungu, nataka nikwambie kwamba wokovu wako sawa, utaenda mbinguni, lakini wakati madhabahu ikikamata, neema ya Mungu itaondoka, rehema itaondoka, kila kitu kitaondoka. Ni saa ya kumwambia Bwana Yesu, naomba nitetee katika maisha yangu, sitakufa katika magonjwa ya kupatilizo. Madhabahu leo watu wana makansa na pressure. Kwa sababu mama yako alikuwa na pressure na wewe ni madhabahu. Hatupatilizwi magonjwa, tunaurithi uzima wa milele. Unajua hata baba yake alikuwa na shida ya pumu, wanasema unajua hata mama yake alikuwa na shida ya kisukari, baba yake alikuwa na kisukari, alikuwa na ugonjwa wa sukari. Unajua hii ni imekopi kwa babake. Kwa hiyo watu wana tension, wanatembea kwenye magonjwa ya kurithi. Wewe ni mtu mwingine, ni mpya. Madhabahu ikiondoka, hakuna ugonjwa wa mamako utaingia kwako. Madhabahu ikivunjika, hakuna magonjwa yatarithi kwenye nyumba yako. Madhabahu ikivunjika, hakuna watasema babu yao alikuwa ni mlevi, kwamba ni mlevi sababu yako ni mlevi sana. Lazima kila kitu kitavunjika. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, katika kinachowarudisha watu kwenye wokovu ni kutokutambua nyakati na majira za madhabahu za miungu ambazo zinawatesa watu. Wasema zifuteni, wana wa Israeli zivunjeni kabisa, futilieni na jina lao mbali. Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtakapofika katika eneo mtakapomiliki, hakikisheni mnaanza kushughulikia nini? Ardhi. Mungu anawaambia katika eneo mnapoenda kwenye ile nchi, mtakapofika anzeni ukombozi wa madhabahu ya ardhi, anzeni kuisemesha ile ardhi, msije mkaingia maagano na miungu ya ugenini, itawaua. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoenda kwenye eneo, hata kama umesafiri, anza kusemesha ardhi, inyamazishe ardhi na rekodi ardhi. Kuna wakati inabeba miungu, inabeba taarifa zako huko mahali wapi. Nataka nikwambie jioni ya leo, mwana wa Mungu, lazima ifike useme kwamba nitatembea kwenye neema ya Yesu Kristo izidio. Leo na neema ya Mungu nashangaa kila unachofanya kinakufa. Unaweza kuta familia baba ni mlevi, unaongea na baba wewe si kwamba hataki yule mume wako. Watoto wana tabia za ajabu, sio kwamba ni watoto wanaoteswa, ni madhabahu za nyumbani kwao. Hakuna rehema, haipo, ilishaondoka siku nyingi. Kwa hiyo wanatembea kwenye mauti, kwenye ulevi, kwenye uzinzi, Mabinti wanazaa nyumbani, wanakuja akizaa ndio wanaolewa tena na mtu wa ndoa ya mke wa pili, mume wa pili, mtu mwenye wake anakuwa mke wa pili. Madhabahu. Lazima urudi kwenye familia ya kwako. Ni nini kinachowatesa ili kujua kwamba neema ya Mungu izidiwe ili endelee kuongezeka. Ifike unaanza kufanya uchambuzi. Wapendwa, hatujaokoka, hatujawa Wakristo tuwe wajinga. Tumekuwa Wakristo ili kujua neema ya Yesu Kristo na kujua kinachotutesa. Jua kwenye familia nini kinachokutesa wewe kwenye maisha yako? Uchumi, mambo ya fedha haya, mambo hayaendi vizuri, mipango inaharibika, kila unachofanya kinakufa, hakuna kitu kinasogea kwenye maisha yako. Lazima uanze kufanya evaluation, wazungu wanasema. Anza kufanya uchambuzi yakinifu kuweza kujua kwamba where are you, ni nini kinachokuteseni, ni madhabahu gani za kutesa. Ukijua namna hiyo utajua kwamba mahali pa kuomba unaweza kumlaumu Mungu, unaomba lakini Mungu haisikii. Unaona kama vile Mungu hajawahi kusikia maombi yako hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Mungu wetu ni mzuri sana, anatutetea. Matendo ya Mitume ile sura 15 mstari wa 40. Matendo ya Mitume 15:40 anasema hivi: lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Paulo na Sila. Paulo na Sila. Paulo alikuwa na wanafunzi wengi sana, lakini ikafika wakati sasa anahitaji neema ya Mungu. Akamchagua Sila aondoke naye. Kwenye maisha yako hakikisha unatembea na watu wenye neema ya Mungu. Kuna watu wengine wanakuja kuharibu kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana Mungu. Kinaharibika kwenye maisha yako. Yesu wetu ni mwema na anatutetea, anatuongoza na kupigania. Kwa hiyo neema ya Yesu ikaongezeke kwenye maisha yako. Tembea na watu waliobeba neema ya Mungu, sio walioshindwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Tuendelee kumwambia Bwana Yesu kwamba anaweza katika maisha yetu na anatuongoza nyakati zote na majira yote. Paulo akamchagua Sila ili waweze kuambatana naye katika safari ya utume, na tunaona kwamba waliweza kuomba, neema ya Mungu ilishuka na milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Hata wewe waweza kuomba kwa neema ya Mungu na milango ya gereza ikafunguka, na watu wakashangaa kabisa mambo makubwa aliyofanya katika maisha yako. Naomba tusimame tuombe. Bwana Yesu, nasogea mbele zako wakati huu Bwana Muumba wa mbingu na nchi. Ninaona mtoto wako inawezekana anapita kwenye changamoto, anapita kwenye magumu. Ninaomba neema izidie mfalme, ikaongezeke kwenye maisha yake. Neema yako ikapite kila madhabahu na mizimu vikapate kuachia kwenye maisha yako. Natamka baraka kwenye maisha yako, natamka uchumi kwenye maisha yako, kila utakalolifanya likabarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako, pokea sifa na utukufu tangu sasa na hata milele. Amen.